Lakini inafanya kazi takribani tano za maana sana.
Mhm.
Hizi tano ni kubwa ambazo ni konki, lakini inafanya kazi zaidi ya 21 kwa mwanadamu au kwa matatizo mbalimbali.
Mhm.
Ila hizi tano ni hizi. Moja ni kufungua vifungo vya kila aina, kupasua na kuvunja na kukata.
Mm.
Ndio maana tukasema kupanza. Kupanza maana yake kuvunja, kupasua, kuua kila kitu.
Mm.
Ikishamaliza kutoa ule udhia ndani ya mwili wako, inamaliza kutoa udhia ndani ya nyumba yako, inamaliza kutoa udhia kwenye biashara yako, inamaliza kutoa udhia kwa watoto wako, halafu inakuja inafunga.
Mm.
Sijui kama unanielewa mnataka.
Ndiyo, nakuelewa.
Inakuja inafanya nini?
Mm.
Inafunga. Ikishafunga maana yake ni nini?
Mm.
Mm.
Hakuna komba, hakuna bundi wa amba, yani komba si ni mnyama, si ni mnyama, si ni nini, na bundi ni ndege.
Eh. Eh, eh,
Mm.
Hivi vitu viwili ni viumbe vile. Komba hajaumbwa na shetani,
eh,
Mm.
kaumbwa na Mungu.
Naam.
Sema tu bundi uso wake namna ulivyo na namna yake ya kutembea usiku, amechukuliwa kama mnyama ndege ambaye anafanya matendo mabaya sana.
Mm. Ndiyo. Mm.
eh.
Lakini sio kila bundi
Eh.
sio kila bundi ni anafanya maneno mabaya, au sio kila komba basi kila komba ni hatari.
Kwamba ndiyo. Mm.
Waswahili wanasema ukimwona kuku yuko kwa mganga, kilichompoza ni rangi yake.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo komba wale
Eh,
Mhm.
wabaya, wale bundi wabaya
Mm.
eh.
hawatagusa wala kutua kwenye eneo lako, sio nyumba,
Mm.
Mm.
eneo lako,
Eneo, naam.
Lako.
ikiwemo nyumba na vitu vyote ambavyo viko katika eneo lako, hawatagusa.
Mm. Naam.
Hapo.
Paka wa kishirikina yoyote yule, panya wa kishirikina, nyoka wa kishirikina, mende wa kishirikina, yani
Mm. Yoyote.
Mm.
kila aina ya ushirikina, baada ya kuchukua Panza Makita
Mm.
Ndio.
Mm.
na kwenda kufanya utakavyoelekezwa pale siku ya Jumamosi, hakuna kitu kitakachoigusa familia yako tena.
Mm.
Naam.
Hiyo ndio Panza Makita.
Ndio.
Hakuna. Na Panza Makita hii si ni simu hii.
Eh.
Nikitaka kwenda kwenye Play Store, sinaiambia tu Play Store ni hapa nabonyeza.
Eh.
Mm.
Yenyewe inanitafutia vitu.
Eh.
Mm.
Nataka kwenda kwenye Google naandika huyu tamu. Nikisema tu hapa tamu
Eh.
Mm.
coconut, basi coconut itakuja hapa.
Eh. Eh.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Naam.
Nikisema tu Makunduchi, yani
Eh.
Bwejuu.
Zanzibar town to
Eh.
Mm.
Makunduchi kilometers,
Eh.
Mm.
basi zitakuja zile kilomita za kutoka Zanzibar hapa mjini mpaka Makunduchi 72.
Mpaka Makunduchi. Eh.
Mm.
Zitakuja zile 62 za kutoka hapa kwenda mpaka Nungwi zitakuja.
Mm.
Eh.
Kwa nini? Zipo hapa ndani.
Ndio.
Sasa Panza Makita ni mfano wa Google.
Bwana, ule ubora wake.
Mm.
Ule ubora wake. Yaani Panza Makita unaiambia nataka leo tamu, maiki ile isilie, isiseme.
Mm. Hatari. Usiwafundishe sasa.
Hatari kweli kweli.
Sasa unajua hapo unawafundisha hapo. Sasa ukianza kuwafundisha hapo
Eh. Eh, na
Naam.
inakuwa ni mtihani, kwa sababu
mtihani hao.
Mm.
kuna watu ambao wanatusikiliza wazuri na tunaotusikiliza sio wazuri.
Eh. Watakuja kufanya hivyo eh. Eh.
Kwa hiyo sasa watapitia humo
Mm.
Watakuja kuinunua kaja kusema tawa asisikike tena hapa
humo. Watakupitia humo humo.
Sasa wewe hawatakuweza kwa sababu uko jikoni.
kabisa.
Uko jikoni. Naam, naam.
Wewe uko jikoni hapa.
Ehe.
Eh.
Kwa hiyo ndugu zangu mnaotusikiliza,
Mm.
Eh.
sisi Baharu Maarifa kwanza tuna sifa moja kubwa ya kutochagua rangi ya mtu,
Mm.
Naam.
kutochagua imani ya mtu,
Ya mtu, okay.
Mm.
kutoa mshawishi mtu kwamba ili uje pale we kama ni imani nyingine
Mm.
Usije.
tukusaidie mpaka
Eh.
Mm.
utukubali kwanza.
Eh, ah, ah.
Mm.
Hatuna hilo.
Mm. Yaani sisi tunatibiana kwa sababu sisi ni ndugu.
Sisi Wafaransa wanasema predicateli independent, yani wahubiri ambao tuko huru.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sisi ni Waislamu,
Naam.
Mnaonyesha kazi kwanza.
shughuli zetu zote za Kiislamu
Mm. Za Kiislamu.
Mm.
na mambo tunayofanya yote ni ya kidini, ya
Ya Kiislamu.
Mm.
Kiislamu, kwa sababu kutibu pia ni kidini.
Lakini sasa katika kutibu ni mambo ya kijinsia, ni kwamba wewe ni binadamu na unaumwa.
Mm.
Kama binadamu unatakiwa utafute tiba popote unapoona kwamba hapa ni sehemu sahihi ya mimi kwenda kutibika.
Eh, popo ndio.
Yaani kiukweli kwamba imani yako na moyo wako uwe tayari umekubali kwamba kile ninachokwenda kufanyiwa ni tiba.
Mm.
Mm.
Okay.
We, na sio jambo jingine kwamba labda na unaenda kuchanjwa chale pale ukakufurishwa. Hapana, yani uende pale kiimani kwamba wewe ni mwanadamu, na kama mwanadamu ni lazima utatokezewa na mambo mawili, yani utakuwa ni mzima, wakati mwingine utakuwa ni mgonjwa.
Mm. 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 Mhm.
Kama utapokuwa ni mgonjwa, lazima umtafute tabibu ambaye anaendana na ule ugonjwa uliokuwa nao, kwa sababu Kuna magonjwa ambayo ukienda katika zile mashine za kupimia unaonekana kwamba wewe bwana una uvimbe, wewe bwana una uchubuku katika utumbo mdogo, wewe una vidonda vya tumbo.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna matatizo ambayo katika darumini za kidaktari hayaonekani.
Mm.
Sasa hususan ya matatizo haya ndiyo tunadili nayo kama Baharul Maarifa.
Mm.
Ndio.
Naam.
Wewe umeshahangaika sana kwenda mahospitali, umeshahangaika kama anavyosema shekhe, kuna watu wanatoka wanafika mpaka India, lakini anakuja kushangaa unampa kitu ambacho anasema mimi nishatumia mabilioni.
Mm. Naam.
Anadharau kwanza, anaidogosha ile dawa uliyokuwa nayo, lakini hajui utendaji wake.
Utendaji wake ndio.
Kwa sababu yani mtu unashangaa, wewe usishangaa hiyo tu, wewe shangaa sindano ndogo, lakini ndio inashona koti ndogo kabisa, sindano ndio inashona koti ambalo kama hapa Sheikh Saganga alilolipiga hapa, koti la maana kabisa, koti zito, lakini limeshona na sindano.
Naam. Mm.
Kwa hiyo unapokuja pale kwamba wewe imani yako weka pembeni, njoo pale kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kumuomba Mungu.
Naam. Mm.
Muombe Mungu kwanza, halafu tafuta sababu ambayo itakupelekea wewe kufanikiwa katika lile jambo ulilokusudia.
Naam.
Mmojawapo unapomwomba Mwenyezi Mungu ukiwa na asbabi ya dawa yako maalumu ambayo tumeiandaa kwa ajili yako, ili uende ukamalize mashakili ya kichawi na mashaitani na vile vitu vyote ambavyo vinavyotembea usiku.
Mm. Naam. Naam.
Hapa tunadili navyo vile vitu vyote vinavyotembea usiku, iwe ni komba, iwe ni bundi, iwe ni paka, iwe ni mbwa. Basi kama Baharul Maarifa tumeweka wiki hii ni maalumu kwa ajili ya wale wanaokwenda usiku, kwa sababu usiku ni vazi, vazi ambalo wengine wanalitumia kama ni vazi ambalo la kuwazuru watu.
Naam. Mm. Mm.
Hii ingawa sisi Mwenyezi Mungu ametokea kama stara ili kuna baadhi ya vitu vifichikane, lakini kuna watu ndo wanatumia huo usiku kwa ajili ya kujifichia na kufanya yale maovu ambayo hayampendezi Mungu, yanafanya yale ambayo yanakirihisha katika jamii. Kila mmoja kama utamwambia hayo maneno, anasema kama popote walipo tuwafate tukawakate vichwa vyao. Yani mtu yuko razi hivyo, lakini serikali ndio hivyo, haiamini mambo hayo na haijaipa kipaumbele.
Naam. Mm.
Kwa hiyo utakapokuwa umemkamata mchawi wako, iwe unamjua ama haumjui, jambo la kwanza fata sheria za usalama wa taifa wa Zanzibar.